Imesha umana huko nyumbani kwa Diva. Unaambiwa usiku huu, yani saizi ni saa 3:41, Diva anakusanya mabegi yake na kuondoka nyumbani kwa Sheikh Abdulrazak, na hii ni baada ya kuchoshwa na matukio ambayo amekuwa akifanyiwa. Sasa kwa sababu sasa hivi yuko depressed, ameposti dakika 29 zilizopita, na tunaiwahi hii posti kabla hajaifuta, kwa sababu najua soon washauri watamwambia iondoe hii posti kwenye Instagram, kwa sababu sio vizuri kuanika mambo ya ndani kwake. Diva ameandika hivi: malipo ni hapa hapa duniani, halafu akamtagi Sheikh Abdulrazak Salum, alafu akaendelea kwa kusema kwamba Mungu atakuonyesha kwa kila jambo, kwa kila jambo lilonitendea Mungu atakulipa. Kila chozi ambalo mimi nimedondosha kwa ajili yako Mungu atakulipa. Kila baya lako Mungu atalipa. Maana naweza andika paragraph hapa. Ulivyo na matendo yako tofauti jamani. I tried, I did. God knows I've been through a lot with you. Naondoka nyumbani kwako usiku huu wa leo. I need you to finish with me for good. Sitalia, ila as a woman I will stand and open up. Kama ni utu na moyo nilifanya wema uliopitiliza. Nimekufanyia wema uliopitiliza. Nimekujali sana, nimekuuguza kila ulipoumwa, nilihangaika natafuta pesa upone. Nimekuuguza kwa kila ugonjwa. I was there all alone, nahangaika na wewe usiku kucha, silali na deal na wewe. Yani sijui niandike nini hapa, maana ni mengi. Naamka saa 11 asubuhi daily taking care of you. Jamani, not only you, na zaidi na zaidi. Yani I have a lot to share. Huyo ni Diva ambaye saa 3 hii ameandika hiko alichokiandika hapo, na mpaka sasa hivi comments zimefika 912, kitu ambacho si cha kawaida. Diva huwaga anapataga comment fupi fupi tu. Kwa mfano kuna hii hapa ina comment 4 na ina masaa 4. Kuna udaku wake hapo na comment 13, lakini hii post ya kuachwa ina comment 912 ndani ya nusu saa. Hii ikiwa inamaanisha ni kwa jinsi gani watu wanapenda zaidi taarifa mbaya kuliko taarifa nzuri. I hope Diva angeposti kitu kizuri kimempata hapo. Sidhani kama hizo comments zote zingefika. Nusu saa pia lililopita hapo po ameposti picha yake hii hapa, alafu akaandika alhamdulillah, sitil neno zaidi na mshukuru Mungu. Hivyo ndivyo ambavyo Diva aliweza kuandika. Sasa tukirudi kwenye hii story ya Diva pamoja na huyu Sheikh Abdulrazak, of course wakati wa harusi yake yalizungumzwaga mengi sana mno, wengi wakiwa wanasema kwamba Diva haendani na huyu jamaa bwana. Diva anastahili mtu fulani hivi zaidi, yani mtu classic zaidi kuliko huyu Sheikh Abdulrazak. Na watu wakawa wanashangaa pia imekuwaje Diva ameweza kuingia kwenye mahusiano na huyu jamaa. Watu wakawa wanatabiri kwamba watu wataachana soon, wataachana soon. Lakini Diva alichokifanya hivi mnakijua ni kwamba alikuwa anang'ang'ania kwenye hili huba akiwa anataka ku prove wrong watu ambao wamekuwa wakimuongelea vibaya kwenye mitandao ya kijamii. So amekuwa akivumilia mateso mengi ambayo amekuwa akiyapitia, kwa sababu tulianza kuona sintofahamu za hapa na pale tangu Diva alipokuwa amemalizana tu na ndoa yake na kuingia kuishi na Sheikh Abdulrazak. Tukaanza kusikia mara Diva amelazwa hospitali kwa sababu Sheikh Abdulrazak amemtia stress, mara hivi mara vile. So mambo yalikuwa ni mengi, lakini Diva aliweza kuyabebelea yote kwenye moyo wake. Sasa nachokiona kwa sasa hivi Diva ameshachoka, yani ni ile amechoka. Na kitu kingine ni kwamba Diva ameshajipata na amegundua kwamba unapopata stress za namna hii zinaweza zikashusha hata ufanisi wako wa kazi. Pengine ndio maana ameamua sasa kujiondoa mazima kwenye hii ndoa ambayo pengine mwenyewe ameona inamtesa sana. Na nadhani mnakumbuka kile kipindi ambacho Diva alitrend kweli kweli baada tu ya kuolewa na Sheikh Abdulrazak. Mambo yakawa ni mengi sana, ikasemekanaga Diva aliwahi kwenda kukopa nguo kwa mwanadada ambaye alikuwa anafahamiana na Sheikh Abdulrazak alafu hakulipa. Sasa ukija kuconnect dot utagundua kwamba Sheikh Abdulrazak huenda akawa sio provider katika hii familia ama katika hii ndoa ambayo alikuwa na Diva, na pengine hiyo ikawa ni chanzo ama ikachangia pia kuweza kuvunjika kwa hii ndoa, kwa sababu siku zote kwa tamaduni zetu za Kiafrika mwanaume ndio anatakiwa kuwa provider. Lakini ukiusoma waraka wa Diva hapo anakuambia kwamba alifanya kazi ili apate pesa akamuuguze Sheikh Abdulrazak. That means kwamba Sheikh Abdulrazak hakuwa na pesa hata ya akiba kuweza kujiuguza. Jamani, jamani, jamani. Sasa kinachotokea ni kwamba Wanawake hasa ambao hatuko matured, hawako matured, waga wanaamini kwamba huyu mwanaume leo ameonekana na tabia hizi mbaya, sawa, na ndo nimejuana naye, huenda kesho na kesho kutwa atabadilika. Lakini mara zote asilimia 99.9 waga inakuwaga ni vice versa, hawabadilikagi, yani ndivyo walivyo. So kama mwanaume hakuwa provider tangu mwanzo, basi ujue for the rest of your life utaenda kuspend maisha yako na huyo mwanaume ambaye sio provider, na itakaa hivyo milele na milele. Sasa Diva ameingia huu moto akitaka kumplease Sheikh Abdulrazak na kuwa prove wrong watu wengine ambao walisema kwamba Diva hafiki popote, haters, kuwa prove wrong haters. Sasa kilichokuja kumkuta nadhani imekuwa fundisho. Unaambiwa watu wengine duniani wapo ili wawe fundisho, yani maisha yao yapo ili yawe fundisho kwa wengine, na kuna wengine maisha yao yapo ili yawe mfano kwa wengine. Sasa Diva maisha yake yamekuwa kwenye social media na limemkuta la kumkuta, pole sana kwake, lakini I hope imekuwa ni fundisho kwa mabinti wengine ambao wanajaribu kujitafuta, maybe wanatamani kuingia kwenye ndoa na watu ambao wanadhani huenda wakiingia nao kwenye ndoa watabadilika huko mbeleni, lakini ukweli ni kwamba hakuna mabadiliko huko mbeleni jamani. Unavyomkuta tabia zake za awali ndizo hizo hizo.
But still nimeweza kumanage to keep both na kubakia nilipo as the first female radio personality mwenye followers wengi kwenye mitandao ya kijamii. Why? I'll tell you why. Na mimi nimesomea marketing na nimesomea international business in IT na nimesomea uandishi wa habari. So hizo ni engo zangu, licha kuwa ni celebrity, I have a name, lakini pia huwa nasoma every day.
Kwa kifupi ni kwamba Diva first of all ni msomi, halafu pia ana spirit ya kitajiri. Though hana hela kihivyo, lakini Diva ni ana ile vision ya kitajiri. Yani unajua unaweza ukawa tajiri bila hela, eh? Ni hela tu ndo ambazo una, lakini wewe ni tajiri ndani yako. Diva hajawahi kujiona maskini. Diva hana ile mentality ya kwamba sina hela, sitapata hela. No, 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 no. Diva waga anajikutaga yeye tu ni tajiri, na hiyo ni nzuri kwa sababu itakupush kutafuta hela zaidi ili uweze kununua furniture nzuri, uweze kuvaa wigi nzuri, uweze kuishi maisha mazuri. Ndivyo Diva alivyo. Sasa kuna vitu vingi sana ambavyo huenda vikawa vimetokea pia, ikiwepo ni pamoja na kuwa na mitazamo tofauti yeye na mtu wake. Though hajaweka wazi mpaka sasa hivi kwamba ni kitu gani ambacho kimewatenganisha ama kimewafarakanisha yeye pamoja na Mr. Abdulrazak. Of course Diva sio mtu wa kiki kusema kwamba inawezekana kuna kitu anataka kukifanya. Ameshakwambia yeye ndio mtangazaji mwenye followers wengi zaidi hapa nchini Tanzania. Mpaka sasa hivi Diva ana followers milioni 3 na laki 3. Yaani mpaka tunavyozungumza Diva ana followers milioni 3 na laki 3. Kaa ukijua hivyo. Kwa hiyo mambo ni mengi kweli kweli, mambo ni mengi. Na kwa kukukumbusha tu ni kwamba huyu Sheikh Abdulrazak bana, siku za hivi karibuni tumekuwa tukiona anapostiwa sana na Dida kwa hizi busara zake anazoziongea, pia mpaka watu wakatia shaka, bwana Dida, mbona unaposti sana mume wa mtu huyo? Watu wanatia utani pale. Na huyu ni mtu ambaye anasema ni life coach, lakini pia Diva naye ni life coach na ni mshauri wa mapenzi. Sasa cha ajabu ni kwamba washauri wa mapenzi limewakuta jambo, yani ndo yale yale kungwi ikapewa talaka. Jamani, hizi vitu jamani hazina formula. Wewe fanya vile ambavyo unaona iko sahihi kwa upande wako, alafu usifanye kumentertain mtu mwingine. Unapoishi maisha haya ya mahusiano, maisha sijui ya kawaida tu mtaani, just wewe kwanza uwe first. Tofauti na hapo utaumia sana kwa kuwa please watu, kwa kutaka watu wakuone uko wewe ni wa aina fulani, wewe ni tough, kumbe unajiumiza na hujui. So hiki ndo kimemkuta Diva kwa kutaka kujifanya yeye ni tough woman, hasikizi maneno ya watu, ana uwezo wa kuvumilia ndoa, labda akitaka kusifiwa, lakini bwana we, nyenye zigo la misumari unaweza kulibeba kwenye kichwa chenye upara kweli, hata kama kina nywele unaweza. So amelitua, na si hatuwezi kusema kwamba huyu Sheikh Abdulrazak ni mbaya na tabia mbaya ama Diva ni mbaya na tabia mbaya. Hatuwezi kusimama upande wowote of course, kwa sababu hatujajua hata kisa chao ni nini. Inawezekana Diva ana yake ni mkorofi, ndio maana amesababisha ndoa kuvunjika. Lakini kitu ambacho watu wengi hawakijui ni kwamba kabla hujaingia kwenye mahusiano na mtu, make sure kwamba mna match. Tofauti na hapo basi itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu Diva alibadilisha dini, mkumbuke, na kuwa Muislamu kwa ajili ya Sheikh Abdulrazak. Na ukumbuke kwamba Diva amelelewa katika mazingira ya Kikristo na Sheikh Abdulrazak amelelewa kwenye mazingira ya Kiislamu. Pia ana ruhusa ya kuoa wake wengi. Though pia alikuwa na wake wengi kabla hata hajamuoa Diva, na Diva alivyoingia kwenye ile nyumba wale wake wengine wakapeperuka huko. Sasa hapa ukumbuke kuna tamaduni za kidini pia zinaingia. So Diva tamaduni zake za kidini ni za Kikristo, na huyu mwamba tamaduni zake za kidini ni za Kiislamu. So hata lifestyle kidogo itakuwa inaenda ndivyo sivyo, kwa sababu Diva ilibidi aweze kuadapt zile tabia nyingine ambapo alitakiwa kujistiri sana. So akawa amejitahidi kweli Diva. Of course Diva alijitahidi kujistiri nyie.
Sikukusudia kukifanya. Ewe moyo wangu, nakuomba unisamehe.
Kwa haya ambayo anayazungumza huku kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu huyu ana TikTok na hii ndio kitu ambayo ilimtoaga, yani kuzungumza maneno ya mahaba na nini. Diva bwana alijaaga hapa akidhani ujamani mtu wa mahabbat, lakini alichokuja kukutana nacho hey, jamani, kiukweli nacheka, sio kama ni mazuri, lakini namuhurumia sana mwanadada Diva kiukweli, namuhurumia sana kwa sababu hizi mambo zinaumiza, zinachosha, zinajeruhi moyo, zinakatisha tamaa. Mbaya zaidi zinaweza zikakufanya uwe depressed, yani hujapata kuona. Hiyo depression utapata hapo, unaanza kuumwa. Tunavyosema mapenzi yanaua ama yanaweza kukusababishia magonjwa, sio kwamba eti utapata tu direct kwamba umekufa pap. No, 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 no. Jamani, mapenzi yanaua vitu vingi. Kwanza ukiachilia mbali tu kufa mwili, yanaua hisia, yanaua kujikubali, yanaua kujiamini, yanaua vitu vingi sana usipoyaangalia. So tuingia kwenye mahusiano, lakini tuwe very carefully na hawa watu ambao tunaingia nao kwenye mahusiano. Kuna watu anaingia na wewe kwenye mahusiano kwa sababu ya kitu fulani na wala hajali hisia zako kwa sababu hakupendi. Yuko na wewe kwa sababu wewe ni Diva, maybe una jina, una hela, so yuko hapo kwa sababu hiyo. Sasa ata pretend mwanzo, lakini baadaye atachoka. Sawa, akishachoka ku pretend ataanza kuonesha real color yake sasa, na hapo ndipo utakapoanza kuiona rangi rangile. Kwa hiyo kwa kifupi, mimi ningependa kumpa pole Diva kwa haya aliyomkuta. I hope amejifunza vitu vingi sana baada ya kupitia hiyo ndoa, na vile vile wanakuambia kwamba ili kuijua njia basi unaweza ukakosea sana njia mpaka kufikia kuijua njia. Kukosea njia ndio kujua njia. I hope next time Diva atakuwa makini sana na mtu anaingia naye kwenye mahusiano, na tunamwombea kila la heri. Kama wataweza kuirekebisha ndoa yao na kufix vile vitu ambavyo vimeharibika, basi itakuwa ni vizuri zaidi, na kama haitawezekana basi kila mmoja ataendelea na maisha yake jamani. Mimi na nikachoka.